Nakumbuka vizuri Mr. Kijo. Hiki kitu kilinishangaza na bado naendelea kukitafakari kwa sababu blood samples za huyu Chris zinafanana exactly na samples za mtoto. Yaani zimefanana kabisa yani.
Ina maana Chris ndo mtu ninayemtafuta?
Hapo Kijo utakuwa umeninukuu vibaya. Mimi sijathibitisha hilo na siwezi kukuthibitishia, isipokuwa kitu pekee ambacho kinaweza kutoa majibu sahihi ni kufanya vipimo. Kwa hiyo kama utahitaji tufanye vipimo, tunaweza tukapata majibu ya uhakika kabisa. Nikisema niende mbali kabisa, niseme kwamba namaanisha kufanya DNA.
Chris? Hapana. Kwa Chris hapana. Unajua ni kitu ambacho naona kabisa hakiwezi kuingia akilini.
Sikiliza Kijo, nikwambie, huu mpira kwa sasa upo katika himaya yako. Wewe ndio una possess. Mimi ni kama maamuma tu. Ijapokuwa wewe ni rafiki yangu na swaiba wangu wa karibu, mimi nitafanya kile ambacho wewe utaelekeza nifanye. Kama mwenyewe unaona haina haja, basi sawa. Lakini pia kama utahitaji tuthibitishe hilo, mimi nitakupa ushirikiano wakati wowote.
Chris. Chris.
Mr. Kijo, Kijo, mimi sioni haja ya kuendelea kwa katika hizo shakashaka. Naomba nikuulize, upo tayari tufanye DNA?